Ni saa ya kubeba ile shida yako. Hakuna atakaye kubebea shida hata siku moja. Ni saa ya kubeba. Hebu beba kile ambacho kiko ndani ya maisha yako. Afu kisha kibeba, kuona kwamba kimejaa, kinatakiwa kwenda kukabidhiwa. Maana katika kuomba kwangu nikajiuliza, tulisoma wote na rafiki yangu, yeye mwenyewe ndiye aliyenipa mnyama huu na nikamwacha akiwa mzima. Leo narudi mimi ni mzima, yeye ameondoka. Ni nini kilichofanyika? Kama asingelikuwa wa kuishi na kumaliza ujana wake na utu uzima, kwa nini aliingia tumboni mwa mama yake? Kumbe maisha yake yalitegeshwa kuwaumiza nyakati ambazo ni ngumu wazazi. Wakaandaa pigo watakalowapiga ili walie machozi ambayo yatakuwa maishani mwao siku zote. Maana na kizazi wametegesha wakati wa kuzaa wakakiondoa. Hebu beba, beba, beba. Ni saa ya kubeba. Ondoka kwenye mawazo ambayo yanakung'ang'ania. Usibebe mawazo ya rafiki yako wala ulivyokuwa ukiishi hapo mwanzo. Hebu beba, beba ile hali yako, beba ile hali yako, beba ile hali yako ya nyumbani. Hebu beba, beba ile hali yako ya nyumbani, beba ile hali yako ya nyumbani, beba ile hali yako ya nyumbani. Beba mwenyewe, beba mwenyewe, beba mwenyewe. Hebu ondoa ombi lako mbele ya kaka yako kumwambia kaka, maisha yananiwia magumu. Hebu ondoa ombi lako sasa ulilete kwa Yesu. Ondoa ombi lako kwa rafiki zako, ondoa, ondoa. Ondoa ombi kwa wachungaji, liondoe kwa wachungaji, alafu libebe wewe kama wewe. Libebe wewe ambao ukiwa nyumbani unajisikia kwamba ningeliumba hivi. Hebu libebe, hebu libebe, libebe wewe. Libebe. Usikubali mtu akuguse ukwame, uame. Hebu libebe. Beba. Hebu mkumbushe Yesu, mwambie Yesu, nilipokuwa hivi nilikaa hapa. Nilipokuwa kijana wa umri fulani nilienda kukaa mazingira fulani. Niliishi hivi. Kuna mambo yalianza kubadilika bila mimi kutambua. Hebu yabebe. Beba yale mazingira, anza kumwambia yalibadilika, yalibadilika, yakaenda kwenye mfumo ambao mimi sikutegemea. Hebu beba watoto wako sasa, mwambie Yesu, wakati mtoto wangu akiwa na umri fulani alikuwa ni mtii na ni bora kabisa na nimuona ni shupavu katika nyumba yangu, lakini akaanza kubadilika taratibu. Siku ya siku na kuja kutamka, sikujua kilichotendeka mpaka ananirudishia neno, anakosa kunisalimia pale nyumbani. Hebu beba, beba, beba hiyo nyumba yako, beba, beba hiyo elimu yako. Kijana, beba elimu yako, beba elimu yako. Mtoto, beba, beba wazazi wako, waambie Yesu, angalia wazazi jinsi walivyo. Ni wakati wa kubeba, ni wakati wa kubeba, ni wakati wa kubeba. Hebu beba, beba, beba kijana, beba kijana. Hebu beba, yaondoe maisha yako mikononi mwa rafiki zako. Mwambie Yesu, nimekuja kama mimi nilivyo, nisogee kwako. Sifai, niambie. Nafaa leo niende nikiwa nafaa, na sifai unisamee niende nikiwa nafaa. Sistahili kuwa na mtoto akalia kwenye uwanja wangu. Hebu leo natakiwa kustahili. Maana tukuona unamwambia Ibrahimu, kosa la wewe kutukuzana nini?
Bali tunaona unamwambia kuanzia sasa Sara atazaa mtoto. Hebu mwambie Yesu, mwambie Yesu. Beba, beba, beba. Mwinjilisti, beba huduma yako. Beba mazingira yako. Beba, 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 beba maisha yako. Unatamani kukaa kuhudumia mtu, unatamani karama yako kuchomoka, lakini kuna vitu ambavyo vinakutegemea pia huwezi kuvifanya. Kuna mazingira yanakutegemea. Hebu beba, bila kuomba huwezi kwenda mbali. Hebu fikiria, Ibrahimu amepewa, lakini anaambiwa tena leta, leta unitolee. Hivi angemweleza nini Sara kama asingerudi na mtoto? Angemwambiaje? Angemwambiaje? Hebu jifikirie wewe usipoenda na wale watoto ambao wanaingia na kutoka kwenye tumbo lako, ni nini kitakachotokea? Utajibu nini kwake? Utamwambiaje? Hebu beba, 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 beba. Usipoenda na wale watoto ambao umewazaa alafu hawakusikii, wanaenda kwa wavuta bangi, wewe unasema wanadanganywa na baba yao. Wewe utamjibu nini Yesu? Na wakati amekwambia wabebe, wewe ndiye msaidizi wa baba. Wewe ndiye msaidizi wa baba. Hebu beba. Anza kubeba. Beba sasa kuwakilisha. Beba sasa kuwakilisha. Ingia kwenye mfumo wa kuwakilisha. Ingia kwenye mfumo wa kuwakilisha, usimwangalie asiyeomba. Wewe yote yanakuja kwa kuomba. Funga macho yako, wakilisha, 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 wakilisha. Wakilisha, wakilisha. Mwambie Yesu, wakati nikiwa kijana nilipitia ile. Wakati nikiwa mdogo nasoma, kuna mambo nilipitia. Nyumbani pakawa na mateso mengi, mpaka tukapigwa, tukafika hatua tunaenda shule kwa shida, daftari kupata kwa taabu. Hata kwenda shule kulikuwa ni misukosuko. Kiatu chenyewe kupata ilikuwa ni shida. Hata kufurahi pale nyumbani ilikuwa kama ndoto, kuona kwamba nyumbani tunafurahi tukiwa vijana tunacheza kama watoto wengine wanavyocheza mpira na kwenda kutembea na kwenda kutalii na kwenda sehemu ya kuona wanyama na kwenda sehemu ya kuona vitu mbalimbali. Havikuwepo kwenye maisha yangu, vyote vilikuwa ndoto. Hakuna kilichokuwa kikitokea. Hata kusikia tu redio inaongea ilikuwa ndoto. Maana yameanzia chini nikiwa chini, na sasa yananifuata nikiwa juu, nikiwa naenda kutafuta yananifuata huko huko. Yesu, badilisha, badilisha utawala huu kabadilike, utawala huu kabadilike. Hebu omba, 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 beba, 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 usiondoke katika kubeba. Beba, wakilisha, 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 wakilisha kwa Yesu, wakilisha kwa Yesu. Naona maji yaliyo hai yameanza kuteremka, naona maji yaliyo hai, naona visima vimebubujika, naona mbingu zimefunguka, naona chemichemi za kuotesha zimeanza. Yes. Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu. Naona chemichemi inatiririka. Naona chemichemi inatiririka. Beba bila kuangalia. Beba bila kuangalia. Beba, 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 beba. Beba, beba nyakati zote. Beba zile nyakati zote. Beba zile nyakati zote. Zibebe zile nyakati zote. Nyakati saba zote zilizopita juu yako. Nyakati saba zilizopita juu yako. Nyakati za madumadu kura. Nyakati za tununu kura. Nyakati za nzige kula. Hebu mwambie Yesu, nimebeba zote, ziko hapa. Japo nimeomba siku nyingi, lakini sijabeba kwa sadaka, sijabeba kwa manukato. Oh, geuza sadaka yangu ionekane. Geuza leo, geuza, geuza tawala iliyoshika baba, geuza tawala iliyoshika mama, geuza tawala iliyonishika nikiwa kijana, nikapita kwenye njia yenye giza, nikajikuta na kuwa kijana kiongoni wa vijana wasiokuwa na akili, nikajikuta si kijana mwenye akili. Beba, beba, beba. Ninapokuambia ubebe, manake naona kama unabaki, naona kama unabaki miongoni wanaopokea, naona kama unabaki, naona kama unabaki.
Naona kama unabaki, naona kama unabaki. Hata kama utasikia uzito wa kutoongea, ukasikia moyo unakwambia yameisha maombi, wewe umwambie Yesu hayajaisha. Maana Yakobo akang'ang'ana akasema, sitakuachia, lazima leo ukanibariki, japo kwamba utaniambia sasa kumepambazuka, acha niondoke, sikuachii mpaka nibadilishe. Beba, beba, beba. Usikubali hisia nyingine zikuingilie. Usikubali mawazo ya kuingilie. Mimi niliyokuambia, mimi niliyoko mbele yako, nilibeba yakabadilika. Nilibeba naona mfumo unabadilika. Nilibeba nikaona utawala umebadilika. Nilibeba ndo maana niko mbele yako. Nilibeba, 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 nilibeba. Usimwangalie mwenzako. Wewe beba, wewe beba, wewe beba. Ni heri kudharauliwa kwa kuomba kuliko kudharauliwa ukiwa hauna kitu. Oh, beba, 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 beba. Beba na kuwakilisha, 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 beba na kuwakilisha. Yesu anasema kila mmoja aubebe msalaba wake na anifate, na kila yoyote mwenye mizigo haja autue kwangu, na yoyote mwenye kiu haje kwangu hanywe maji bure, na kila yoyote mwenye kuuza haje kwangu apate dhahabu bure. Beba, beba. Sante. Naona maji yaliyo hai yanateremka. Naona nguvu zinazoteremka. Naona wengine ulimi utabadilishwa sasa hivi. Roho Mtakatifu ataenda kupeleka ulimi sehemu nyingine. Maana naona kama ndani kunaenda kufungwa hivi, kama hivi kumejaa hivi, hivi kama kunazidiwa hivi. Roho Mtakatifu anaanza kumwagika juu yenu, anaanza kumimika juu yenu, anaanza kumiminika juu yako. Roho Mtakatifu anaanza kukaa juu yako, anapeleka ulimi sehemu nyingine, anahamisha ili shetani asitambue unanena nini na Bwana, unanena nini na Bwana. Anabadilisha. Asante, asante Bwana. Naona mwili wako unaanza kufunguka. Achia mwili, achia mwili, achia mwili, achia mwili ufunguke, achia mwili ufunguke, achia mwili ufunguke. Unaanza kusikia mwili unasisimuka, mwili unasisimuka. Roho Mtakatifu anatikisa ile ganzi, inaanza kuachia. Yes, yes. Asante Bwana Yesu. Roho Mtakatifu anaondoa ile ganzi, anafanya ile ganzi kuondoka. Roho Mtakatifu anamiminika juu yako, anageuza. Naona anageuza, anapeleka ulimi mbali, anaupeleka mbali, anaupeleka mbali, anaupeleka mbali. Anaona kule nyumbani, anaona yanayofanyika juu yako, anayatengua. Naona anabadilisha, naona anabadilisha. Roho Mtakatifu anabadilisha, anaenda kule nyumbani, naona anayabadilisha, anayabadilisha. Wanakuvuta usiolewe, wanakuvuta usikae na mtu. Roho Mtakatifu anabadilisha, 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 anabadilisha. Utawala unabadilishwa, unabadilishwa. Roho Mtakatifu anaanza kutawala, anaenda kubadilisha, anaanza kubadilisha, anaanza kubadilisha. Wewe jiachilie, jiachilie, achilia mwili, achilia mwili. Naona ameenda kule nyumbani, anaona hapo nyumbani kulikuwa kuna utawala wenye ngoma, alikuwa kuna utawala wa majini yanayotawala. Anabadilisha, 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 anabadilisha. Roho Mtakatifu anatembea, anatembea. Naona anabadilisha, anabadilisha, anabadilisha. Roho Mtakatifu anabadilisha, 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 anabadilisha. Ulikuwa mfanyakazi, leo anabadilisha. Ulikuwa mtumwa, anabadilisha. Ulikuwa kahaba, anabadilisha. Alikuonekana una akili, anabadilisha, anabadilisha, anabadilisha. Roho Mtakatifu anatembea, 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 Anabadilisha utawala. Utawala umebadilishwa, utawala umebadilishwa, utawala umevunjwa, utawala umevunjwa, utawala umevunjwa, jembe limevunjwa. Hautawalimia tena, hautawalimia tena, hautafua nguo zao tena, hautafagia viwanja vyao, hautakaa kwenye viwanja vyao, hautakuwa jini lao tena, hautakuwa pepo lao. Leo anabadilisha. Yes. Yes. Kijana, beba, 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 beba. Naona Roho Mtakatifu anatembea. Roho Mtakatifu anatembea. Roho Mtakatifu anatembea. Anaenda kubadilisha utawala. Usimwangalie anayefunguliwa. Wewe beba ya kwako, beba ya kwako, beba ya kwako, beba ya kwako. Roho Mtakatifu ameingia kwenye banda la majani, banda la majani. Naona amehamisha banda la majani linaungua, banda la majani linaungua, banda la bibi na babu linaungua, babu na shangazi linaungua. Yeah! Wanawake, nyie wanawake wachawi mliezunguka mnaanza kuteketea. Yes. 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 Moto ukikosa wa kuchochea lazima uzime. Nimekuja kuwasha moto na mimi ndiye mchocheaji na malaika ndio wawasha moto. Yes. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaanza kukwamisha, anahamisha, anahamisha, anahamisha. Anaona kinywa chako kinapozungumza kinasahau. Anaona mgandamizo wa kiakili unashindwa kutamka. Roho Mtakatifu anakwenda, Roho Mtakatifu anakwenda, Roho Mtakatifu anakwenda. Anaona jinsi ulivyogandamizwa, anaona ulivyogandamizwa. Naona anaenda mbali zaidi, anaenda mbali zaidi. Ameanza kuivuruga bahari. Naona bahari imechanganyikiwa. Naona bahari inaachia watoto na ndoa, inaachia, inaachia, inaachia. Huyo nyoka huyo anaanza kuanguka, anadondoka, mti umeanguka. Roho Mtakatifu anakwenda mbali, anakwenda mbali. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Roho Mtakatifu anakwenda mbali kabisa. Anahitaji kugeuza,